Kwa safari yako, kwa maisha yako, pale ambapo uko unaombea watoto wako nyumbani ili wapate uzima, wasikuwe wagonjwa, wasigonjeke, usipate shida. Unaombea wazazi wako, a lot of things ambazo unaweza ukaombea. Na once ukiombea, hata kama hautaomba ile kwamba Mwenyezi Mungu niondoshe fikra za roho, lakini kama umejinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu each and every time, hakuna siku hata moja wewe utaketi utafikiria ujinga wa ngono ama mapenzi. Never, it will not happen at all. Jaribu alafu. So yes guys, last time tuliongelea kuhusu jinsi gani ambavyo watu wanaathirika sana ama hatari ambayo wanapatana nayo sana wale watu ambao wanakaa mbali na wapenzi wao, yani wale watu ambao wako na long distance relationship, ile hatari ambayo wanaipatana nayo endapo watakaa muda mrefu bila kufanya ngono ama bila kufanya mapenzi. So watu wengi sana ambao walikuja kwenye comment kwa ile video walikuwa wananiuliza, sasa KG unataka tufanye nini? Ama KG unataka je tufanye vituko? Ama KG je unataka tu masturbate? KG unataka tutumie cucumber? KG unataka tutumie sabuni, tutumie mkono? Unataka tufanye nini? So because of that I decided today that nitakuja mbele yenu nije to at least we have a little discussion on what to do, yani kitu gani ambacho wafaa ufanye at least vitu kama hivyo visikusumbue kichwa ama vitu kama hivyo visikue karibu na wewe kabisa, ni uepukane kabisa na vitu kama hivyo. Ni nini hizo? So at least leo tunaweza tukaongelea kuhusu maybe we can say vitu vya kufanya ili wewe usiwe na fikra za kufanya ngono. So how to abstain from sex, let me say like that. How to abstain, eh? How to abstain, how to abstain. How to abstain from sex especially if you uko kwenye long distance relationship. Jinsi gani ambayo utaweza kuepukana ama jinsi gani ambayo utaweza kujizuia kutofanya ngono endapo utakuwa uko mbali na mpenzi wako, mume wako, mke wako, uko mbali na yeye, umesafiri kwa Saudi Arabia miaka 2, mapenzi yanakutesa, watamani ufanye ngono, lakini yule mtu wako ambaye unafaa ufanye naye ngono hayuko karibu na wewe. Utafanya nini ili yale mawazo yasikusumbue sana? So kuna vitu vitano ambavyo tutaenda kuviongelea leo, five things ambazo tutaongelea leo at least wewe uweze kusustain. So first thing, kitu cha kwanza tutaongelea hapo, let's talk about practice. Practice ama exercise, exercise ama zoezi. Zote hata kama tungekuwa tunajua Kitaliano pia tungekiandika hapa, tungekuwa tunajua Kigerman, Kifaransa pia tungekiandika. So the first thing ambayo tutaendelea kuongelea hapa ni mazoezi, yani the way you exercise yourself ama the way utafanya kitu ambacho kikufanye usahau kuwa na mawazo ya kijinga kama kipumbavu. Lazima ufanye kitu inaitwa exercise, practice, yani you have to do exercise, you have to do practice. Lazima ufanye zoezi, hiyo nayo huwezi epuka. Lazima utafute kitu chochote ambacho kitakuwa kama zoezi kwako. It's either kukimbia ama kutembea kwa muda mrefu ama kupanda hata kama ni staircase, kwa sababu hakuna sababu ya mtu kuepukana na zoezi. Hakuna sababu ya mtu kuepukana na zoezi kabisa, hakuna sababu. Not unless, kwa sababu kuna watu ambao watakwambia kwamba mi KG sina mahali kwa gym kwa nyumba yangu, mi KG sina time ya zoezi, mi KG sina hivi, lakini just get to know, watu ukiwa kitandani kwako pia unaweza kufanya zoezi. Unaweza kwa kitandani kwako na ukalala ukafanya ile bicycle kick hivi kwa kitanda hivi, ile ni zoezi tosha. Unaweza kwa mahali ukainuka hivi kwa kitanda ukainua miguu ukapiga piga miguu hivi ukasikia kabisa umechoka, unajua kabisa nimechoka. Ama ukae tu kwa kitanda chako that little hours ambazo umepatana nazo pale ndani, unaweza piga ile tunaita ile chura chura, si ndio? Hizo squats unafanya hivi mpaka unasikia mapaja yanakuuma kabisa. My friend, ukitoka hapo hautakuwa na fikra za kwa ufikiria mpenzi wako ama ufikiria kufanya kitu cha kijinga. I'm very much ukitoka hapo utakuwa umesikia mwili umechoka, you just need to get somewhere and relax. Either ulale ama ufanye kitu, yani utulie tu. Hautaka kufanya kitu chochote cha kijinga kile chochote. The next thing ambayo tutaende kuongea nayo tutasemaje? Prayers, prayers, prayers kwa wingi, ama tutasemaje Kiswahili? Ibada. Good. Ibada, ibada, sala. Kazi ipo. I think it's a good option ambayo kila mtu anaweza akafanya, either uwe Mkristo ama Muislamu.
Ama uwe huna dini yote, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu akupe dini kama huna dini na wewe ni shabiki wangu, lakini ni kitu nzuri ambayo nafikiri kila mtu anaweza aka practice na akaepukana na ujinga. Of course, prayers, tunaongelea kuhusu maombi. Maombi at least wewe ukiwa mtu ambaye kila wakati wewe ni mtu wa kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, wewe ni mtu wa kuomba kwa Mwenyezi Mungu. You just pray whatever you're going to pray to God. Unaweza ukamwambia Mwenyezi Mungu kwamba akuondeshee hizo fikra za kijinga, ama unaweza kuwa mtu ambaye kila wakati unaomba na kufunga kwa nyumba, za kuwa ni mtu ambaye unafunga Jumatatu na Alhamisi each and every week. Unaweza kuwa ni mtu ambaye hata kama mwezi mmoja unafunga once in a month. Wewe ni mtu kila wakati, kama ni Muislamu unaswali swala zako tano, kama ni Mkristo unapiga magoti unamuomba Mwenyezi Mungu wako akusaidie kwa safari yako, kwa maisha yako pale ambapo uko unaombea watoto wako nyumbani ili wapate uzima, wasikuwe wagonjwa, wasigonjeke, usipate shida. Unaombea wazazi wako, a lot of things ambazo unaweza ukaombea. Na once ukiombea, hata kama hautaomba ile kwamba Mwenyezi Mungu niondoshe fikra za roho, lakini kama umejinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu each and every time, hakuna siku hata moja wewe utaketi ukafikiria ujinga wa ngono ama mapenzi. Never, it will not happen at all. Jaribu alafu niambie, haita happen kabisa. Kama wewe ni mtu wa kuomba saa yote, kuomba saa yote, kumuomba Mwenyezi Mungu, kupiga magoti, kumuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. My friend, there will be no any day that you will think of shit things about sex at all kabisa. Haitawahi kutokea, na ikikutokea tunaweza tukalipana kikweli. Another thing ambayo nitaongelea hapa, let's talk about groups chats, eh? Groups chats. Na hapa bado tunaongelea kuhusu WhatsApp group chats. WhatsApp, eh? Let me say WhatsApp group chats. Na another thing, dating apps, eh? Dating apps. Dating apps. Hey, hapo kizaazaa chengine kiko hapo. Umeenda Saudi Arabia, Qatar, Oman, Bahrain, Jordan, nchi za Kiarabu zinazoongelelea. Sana sana nataka kudeal na wale watu ambao wanaketi ndani ya nyumba ambao hawapewi hata time ya kutoka pale ndani ya nyumba. Hao ndo wengi sana wanapatana na hii shida. Hii shida ya kwamba wanaketi muda mrefu bila kufanya ngono, bila kufanya mapenzi. Maskini mwisho wa siku wanapata mwanamke anafanya vituko, anajichua mwenyewe aidha kwa vidole vyake, kwa mikono yake, ama wakati mwingine anatumia mpaka vitu vya chakula, mandizi, makiukamba hayo kujichua. At least mwenyewe asema akifanya hivyo anajiridhisha mwenyewe, ama sijui kufanya hivi, sijui wanafanyaje wenyewe. Wengine wanasema wanaenda kwa washroom wanatumia sijui hiyo yaitwaje hiyo. It's a serious thing. I know you guys, wengine mtacheka, mtasema ni matusi, lakini ni vitu ambavyo vinaendelea na vitu ambavyo viko, so lazima tuviongelee. Tusipoviongelea kuna nani mwingine ataviongelelea? Hakuna mtu ambaye atatoka Kenya ama atatoka Uganda ama Tanzania ambaye hajui vitu kama hivi. Wengi kula hawavijui hivi vitu, vinajulikana wale watu ambao wamesafiri, wengi wao ambao wako ndani ya nyumba hawapati time ya kutoka kwenda zurura kupatana na opposite sex kule nje ili wafanye vile vituko, astaghfirullah. So group chat tunaongelea especially, let me deal with WhatsApp group chats. Unapata umeboeka, unataka kuingia kwenye group ya WhatsApp. Group ya WhatsApp ambayo utaingilia nao pale ina wanaume na ina wanawake. Ina wanaume ambao wana adabu zao, ina wanaume ambao hawana adabu. Ina wanawake wenye adabu zao na ina wanawake ambao hawana adabu. You can find that in the same WhatsApp group mtu ametuma pale picha ya ngono, pornography. Mtu ametuma picha ya ngono kwenye group ya WhatsApp. Wewe maskini kwa kwenye ile group, unafungua WhatsApp yako unaona ile picha. Unacheki mara ya kwanza unaona hivi, unaanza kutamani. Unaangalia. Wewe pia utaangalia kwa sababu ni vitu umevipeza, ni vitu mwili wako vinaitisha, lakini huwezi ukavipea, huwezi ukaipa ile mwili wako vile vitu ambavyo mwili unaitisha. So ile tamaa inaanza, unaanza kuangalia, at least mwisho wa siku unafanya nini? Unajichua, unajichubua, unachukua sheria mkononi, eh? Unanyonga, ndio tunasema kunyonga hiyo, unachukua sheria mkononi, yes. So at least we can avoid these group chats, eh? Ukiona group ambayo haikufai, unajua kabisa hii group hainifai kwa sababu watu wanaongea matusi, watu wanaongea vitu ambavyo sistahili mimi kama mimi niviangalie, you ignore ama unajitoa tu kwa hiyo group, unaachia wenyewe, kwa sababu unajua hivyo vitu vitakukoroga ama ni vitu ambavyo wewe hutaki hivyo vitu uvisikie kabisa, of which ni same thing ambayo tunaingia kwenye topic ama kwenye point ya tunaongelea kuhusu bad company. Bad company ambayo bad company hii sasa tutaongelea wale wasichana ama wavulana ambao wanafanya kazi nje ya nyumba, kwa sababu hao pia hawajakuwa spared in this thing, kwa sababu it doesn't mean that uko Arabuni unaweza ukafanya this thing with anyone, especially ujue kabisa wewe kama ni mume wa mtu ama ni mke wa mtu hauruhusiwi kufanya hii kitu.
So once ukifanya hii kitu ujue umecommit dhambi, jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna maradhi pia. So kwenye bad company tunaongelea wale watu ambao wako nje. Wewe kama uko nje, make sure that the close friends ambao uko nao, rafiki zako ambao uko nao karibu, na wale rafiki ambao ni wacha Mungu. Tunarudi bado kwenye prayers. Ni rafiki ambao ni wacha Mungu, ni rafiki ambao wanakuelekeza mwelekeo mzuri, ni marafiki ambao sio marafiki wa kupenda starehe, wa kukunywa pombe, wa kwenda maklabi, kwenda kutafuta wanawake, kwa sababu get to know, kama ni mwanamke na rafiki yako ni mtu wa kwenda club, atakubeba siku moja. Akikubeba kupeleka kwenye club, akikuonyesha vile vitu kwamba yafanya kule, you'll be tempted pia wewe utake kufanya. Ama yeye mwenyewe, yeye msichana ambaye ni rafiki yako mwenyewe, atakutempt, atakwambia just do it, haina maana, haina madhara yote, fanya. Mara ameenda kule amepata rafiki yake ambaye can I have your friend, anakutongozea wewe rafiki yake pia ukafanya vile vituko ambao rafiki yake yafanya. Mwisho wa siku wewe pia unaumia na inakuumiza wewe mwenyewe. Na ni kwa sababu gani imeletwa? Ni bad company. Marafiki especially wale watu ambao karibu na wewe, wale watu ambao wanaishi accommodation, those people who are staying accommodation, get to know the people that you are staying with. Kama ni watu ambao wanakuelekeza vitu vya kijinga kijinga, change, geuza marafiki. Kama haiwezekani, stay without friends. Hautakufa kwa sababu na marafiki, lakini get to get the real friend, ama mtu ambaye ni rafiki wa ukweli. Kama unaona huwezi pata rafiki wa ukweli, just stay without friend. Let me talk about focusing. Focusing. Let me speak about focusing. Nafikiri this is my last point. Nimesema point tano zimefika. It is 1, 2, 3, 4, and this is my last, which is 5. Good. Focusing. Focusing, let us talk about work. Ile kazi ambayo imekupeleka kule kwa ambako unafanya kazi, huko Arabuni, huko Uzunguni, huko wapi. Umetoka nchi yako ya Afrika, umetoka nchi yako Kenya, Uganda, Tanzania, umesafiri mpaka kule ambako umesafiri. Lazima ujue kitu gani ambacho kimekufanya ukasafiri kule. Tunaongelea kuhusu focusing. Focusing ni ile ya kwamba akili yako inajua kabisa nimeletwa hapa na kufanya kitu fulani. Kama umeletwa pale na kufanya kitu fulani, it's about the work. Ile kazi ndio imekupeleka pale. It's work. Only work that took you there. So kama ni kazi peke yake imekupeleka kule, do it. Make sure you do it efficiently 100% sawa sawa vile ambavyo inafaa. Kwa sababu ni kazi imekupeleka kule, my friend. Ifanye ile kazi. Na once ukifanya hii kazi vile ambavyo inatakikana, umeambiwa asubuhi ukiamka fanya hivi, mchana fanya hivi, jioni fanya hivi. Asubuhi ukiamka fanya hivi, mchana fanya hivi, jioni fanya hivi. Hautakuwa na time ya kijinga. Hautakaa ukifikiria mapenzi, hautakaa ukifikiria ngono. Kwa sababu unajua kabisa mimi nikiamka saa hii nangoja na kuosha vyombo. Nikiamka saa hii mimi nangoja na kufanya kitu fulani. Nikiamka saa hii mimi ni deki inanisubiria. Yote imekufikiria mpenzi iko wapi? Time ya video call iko wapi? Time ya kuwa uvue nguo mbele ya watu ucheze cheze kijinga jinga iko wapi? Time ya kwamba uende ukatafute sijui VPN ili uangalie pornography utaitoa wapi? Wakati unajua kabisa mimi nikilala kuchelewa asubuhi nitamka kuchelewa, ama asubuhi nitamka nimechelewa, asubuhi nitamka nina unyonge fulani, nitashindwa kufanya kazi ya madam, kazi ya boss, nitashindwa kufanya kazi ya wenyewe. Hata kama unafanya kazi za kampuni, utashindwa kwenda simama kufanya kazi kule. Kwa sababu gani? Utakuwa umechoka. So at least if you are focusing on whatever you are doing, itakuwa akili yako iko pale pale peke yake. Akili yako hutaivuruga na mambo mengine tofauti kabisa. So I think it's one of the point pia kwamba whenever we focus on our work, whenever we focus on whatever took us there, hatutakuwa na akili ya kijinga ya kufikiria mapenzi kabisa. Na hivyo basi those are my little points ambazo at least nimekuja verify. Nimekuja verify kwa sababu people were talking as if wana ile, let me put this is capital. Ile KG ulituambia hivi na hivi na hivi lakini hujatupa suluhisho. These are my solutions. My solutions are these ones. Hii ndio suluhisho ya wewe ukikaa mbali na mpenzi wako kuepukana na vitu vya kijinga, especially masturbation. These are the real good points to make you avoid all those things ambazo zitakufanya ukae miaka zako miwili na urudi zako kwenu na mke wako salama. Na wewe mke ambaye uko huko Kenya pia na wewe kwa sababu mume wako amesafiri, these are the same thing to avoid or to do, because hapa kuna vitu ambavyo unafaa uavoid na kuna vitu ambavyo unafaa ufanye. Kitu kama practicing, exercising and zoezi, this you're supposed to do it. Prayers, ibada, sala, hii unafaa ufanye. Groups, chats, WhatsApp and dating apps, kataa. Hatujaongelea kuhusu dating app, zile app ambapo upata mwanaume ama mwanamke, hii kataa. Bad company unakataa. Focusing una focus. What next? Ukishafanya hivi, Three do's and two not do's. Hizi three do's na hii two ambayo you not do, you are not supposed to do this two and you are supposed to do this three. This is from KG Research, hazijatoka mahali. Kama nimekosea nirekebishe, ili mwingine pia naye akiona comment ajirekebishe kupitia wewe. And this is KG Chipande, guys. Please make sure you subscribe, like and share.